Ebana, kama unakumbuka vyema kwamba Rayvanny ama Vanny Boy, mwanamuziki ambaye anafanya poa kidogo kwenye game la muziki wa Bongo Flava toka WCB label, aliweza kutupromise kwamba ana mchakato wa kuweza kuachia album kidesign fulani hivi, kama watu hawakuamini hivi, yani wakafanya kama vile masiala kwamba wapi na wapi Rayvanny anachia album na vitu kama vile. So tukahesabu miaka, tukahesabu miezi, tukahesabu siku, na mpaka leo hii tunazungumza hapa tayari Rayvanny ameachia bonge moko la album ambayo inaitwa A Sound from Africa. Ni bonge moko la album ambayo imeweza kuwa na nyimbo takribani ya 23 na ni nyimbo fulani hivi ambazo zinagusa kila kona, nikimaanisha kwamba ni nyimbo fulani hivi ambazo zina inspire, lakini pia kwa wale ambao wanapenda nyimbo za mapenzi pia imezungumzia sana mapenzi, lakini pia kuna ngoma fulani hivi za kudansi, za kubenga, yani zile hot club bangers na ngoma kama vile. So ni bonge moko la album ambayo imegusa kila pahala ambapo wewe unapahitaji. Yes, kwa niseme kwamba mziki wa album umeanza kutani back tena kipande cha Bongo, maana tumeweza kuona kwamba wanamziki wengi achia mbali Rayvanny, wanamziki wengine wameweza kutoa mziki wao kwa album, nikimzungumzia kama vile Darassa, mwanamuziki ambaye anafanya poa kinoma kwenye mziki wa Bongo Flava pia, lakini pia nikimzungumzia Barnaba, ni miongoni kati ya wale wanamuziki ambao wameachia bonge moko la album nyingi ambazo zina ngoma kali kiufupi. So niseme kwamba wanamuziki wa Bongo Flava for now wameanza kutambua thamani ya album kwenye sanaa zao ambazo wanazifanya. That's what I'm saying. Yes, bana, album ya The Sound from Africa ama Sound from Africa ni bonge moko la album ambayo imeweza kuwa na nyimbo takribani 23 na ni bonge moko la album ambayo imegusa kila pahala kama jinsi ambavyo nimekwambia, maki imezungumzia mambo mengi sana kiasi kwamba ukisikiliza unakuwa na vibe fulani vile kipekee zaidi la kuweza kuenjoy na kupata kile ambacho kinastahili. Bana, hebu tuweze kuona kwanza ngoma zote ambazo zipo ndani ya album ya The Sound from Africa, kuanzia namba 1 mpaka namba 23. Yes, bana, ngoma namba 1 inaitwa Sound from Africa, ndio jina la album, lakini pia ndio nyimbo ya kwanza inaitwa Sound from Africa, ambapo Rayvanny alimpa shavu jamaa aitwaye J Plaza toka pande za Zimbabwe. Ni mwanamuziki ambaye anafanya poa kinoma toka pande za Zimbabwe. Ndio ngoma namba 1 inaitwa Sound from Africa. Ngoma namba 2 inaitwa Tetema. Hii ni ngoma fulani hivyo ambayo Rayvanny alimpa shavu the big boss Diamond Platnumz, mwanamuziki ambaye anafanya poa kinoma kwenye game la muziki wa Bongo Flava, lakini pia ndiye the founder wa WCB Label. Ni ngoma namba 2 yo. Ngoma namba 3 inaitwa Señorita, ambapo Rayvanny alimpa shavu jamaa anaitwa James. Yes, mwanamuziki ambaye pia anafanya poa kinoma kwenye game kile kipande cha maskani yao, na hii ngoma iliweza kutengenezwa ama producer ambaye aliweza kuhusika hapa anaitwa S2 Kizzy. Yeah, yo, you got what I'm saying. Ngoma namba 4 inaitwa Kirebe, ambapo Rayvanny alimpa shavu mtu mzima aitwaye Innoss'B, mwanamuziki ambaye anafanya poa kinoma toka pande za DRC Congo. Yes, ni miongoni kati ya wanamuziki ambao naambiwa kwamba kwa sasa wameweza kuwa na mashabiki wengi sana kipande kile cha Congo, lakini pia kipande cha Afrika Mashariki. You got what I'm saying. Ngoma namba 5 inaitwa Chuchumaa Remix, ambapo pia kwenye ngoma hii Rayvanny alimpa shavu jamaa anaitwa Efrena. Yes, na producer ambaye alihusika hapa anaitwa Egachi B. Ni bonge moko la ngoma kali ambayo ina Beni Beni, lakini pia ni ngoma fulani hivi ambayo ukisikiliza unakuwa na bonge moko la vibe la kuweza kupart na kufanya vitu kama vile lights. Bana, ngoma namba 6 inaitwa Tingisha, ambapo Rayvanny alimpa shavu jamaa anaitwa Amunix. Yes, ni bonge moko la mwanamuziki pia ambaye anafanya poa kinoma. Yes, na ni mwanamuziki ambaye ameweza kustahili kupewa shavu na Rayvanny kwenye ngoma inaitwa Tingisha. Yes, ngoma namba 7 inaitwa Namba 1.
You got what I'm saying, ambapo jamaa alimpa shavu jamaa anaitwa Inisa. Yes, ndo ameweza kupewa shavu kwenye ngoma hii ya number 1 ambayo Rayvanny aliweza kuifanya na bidada aitwaye Zuchu, lakini hii ni number 1 remix ambapo Rayvanny kampa shavu jamaa anaitwa Inisa. You got what I'm saying. Na producer ambaye alihusika hapa anaitwa Reza. That's what I'm saying. Ngoma namba 8 inaitwa Juju. Yes, Juju, ambapo Rayvanny alimpa shavu jamaa anaitwa Zelitani Ibairi. Yes, na producer ambaye kahusika hapa anaitwa S2 Kizi. You got what I'm saying. Ngoma namba 9 inaitwa Kologa, ambapo Rayvanny alimpa shavu jamaa anaitwa Ekis Daniel. That's all we say. Na ngoma namba 10 inaitwa Rotate, ambapo Rayvanny alimpa shavu jamaa anaitwa Joe Boy toka pande za Niger, na producer ambaye alihusika hapa anaitwa KLP Vibes, ndo ambaye aliweza kuhusika ndani ya ngoma hii kali kabisa ya kwake Vanny Boy akimpa shavu Joe Boy toka pande za Niger kule Afrika Magharibi. That's all I'm saying. Ngoma namba 11 inaitwa Bebe, ambapo jamaa alimpa shavu jamaa anaitwa Nasty, na producer ambaye alihusika hapa anaitwa ni S2 Kids of course, ndo ambaye ameweza ku play part kwenye hii ngoma kali kabisa ya mtu mzima Rayvanny, ambapo alimpa shavu jamaa anaitwa Dawolise. Yes, ngoma namba 12 inaitwa Baby. Yes, ambapo Rayvanny alimpa shavu Lorini, mwanamuziki pia ambaye anafanya poa kinoma kwenye game toka pande zake zile ambazo anapatikana. That's what I'm saying. Na ngoma namba 13 inaitwa Bailando, ambapo jamaa alimpa shavu jamaa anaitwa Mrs Maliko, na producer ambaye alihusika hapa ni S2 Kids, ndiye ambaye aliweza kuhusika kwenye ngoma hii. Yes, ngoma namba 14 inaitwa Tweak, ambapo mtu mzima Rayvanny alimpa shavu bidada Vanessa Mdee, ndiye ambaye aliweza kupewa shavu hapa. So ni ngoma fulani hivi ambayo ukisikiliza of course Mike Vanessa Mdee bana na ile mavaibu yake nini na mambo kama yale. So ni bonge moko la ngoma ambayo naamini kwamba ukisikiliza basi unakuwa na bonge moko la vibe la aina yake kabisa yani. Na producer ambaye alihusika hapa ni S2 Kids. Yes, ngoma namba 15 inaitwa Zuena, ambapo Rayvanny alimpa shavu jamaa yake kabisa lebo moja inaitwa Mbosso pamoja na Waisiri. So ni bonge moko la ngoma pia ambayo kama vile ni ngoma fulani hivi ya kubembelezana hivi, makie ukiona mziki wa Mbosso ni muziki fulani hivi kama wa kubembeleza bembeleza hivi na vitu kama hivyo. So ni bonge moko la ngoma sana kwa mtu ambaye unapenda kuweza kumsurprise maybe your daddy ama your baby and something like that. Ngoma namba 16 inaitwa Rala, ambapo Rayvanny alimpa shavu Jux, mwanamuziki ambaye anafanya poa kinoma kwenye game la muziki wa Bongo Flava, mwanamuziki ambaye anafanya muziki wa R&B, muziki fulani hivi kubembelezana hivi, kusikilizana hivi and something like that. Na producer ambaye alihusika hapa ni S2 Kids of course. Yes, ngoma namba 17 inaitwa Mama, ambapo Rayvanny alimpa shavu Saida Karoli. Yes, ndiye ambaye ameweza kuhusika hapo. Huyu ni mazao wetu kabisa ambaye ameanza shughuli nzima za muziki kitambo fulani hivi, so ameweza kupewa shavu ndani ya ngoma hii ambayo inaitwa Mama, ambapo Rayvanny ameona kama isiwe mbaya sana kumpa shavu Saida Karoli ambaye ni madha wetu ambaye ni mkongwe kwenye swala zima la muziki. That's what I'm saying. Ngoma namba 18 inaitwa Kiuno, ambapo hii ngoma imeweza kutengenezwa na producer anaitwa Moko, na hii ni ngoma yake Rayvanny kama Rayvanny ndiye ambaye ameweza kuhusika peke yake. That's what I'm saying. Ngoma namba 19 inaitwa Marry Me. Yes, hii imeweza pia Rayvanny ndiye ameweza kuhusika yeye mwenyewe. Alafu ngoma namba 20 inaitwa Zamani. Yes, ni ngoma yake Vanny Boy kama Vanny Boy, na producer ambaye amehusika hapa ni S2 Kids kama kawa. Lakini ngoma namba 21 inaitwa Waongo, ambapo Rayvanny alimpa shavu Rinex. Yes, akaona kama vile sio ni noma sana, akampa shavu Rinex, mwanamuziki ambaye pia alifanya poa kinoma na ambaye pia ndo wanamuziki ambao wameweza kufanya muziki wa Bongo Flava kufika mbali zaidi. Kama unakumbuka ile ngoma yao ya kina, ile ngoma ya Kigoma ndiyo ambayo aliweza kuhusika zaidi. Rinex, mwanamuziki Ambaye ana mziki fulani hivi wa kuvutia sana, lakini mziki fulani hivi ambao unafundisha zaidi. Producer ni S2K, ni Tony Drizz ndiye ambaye ameweza kuplay part ndani ya ngoma hii. Yes, ngoma namba 22 inaitwa Juu, ambapo RAYVANNY alimpa shavu mtu mzima Young Lunya. Yes, hiki ni kipaji kipya kabisa kwenye game la muziki wa Bongo Flava, kwenye game la muziki wa Bongo Flava. Huyu jamani bonge moko la lapa. Yes, mtu fulani hivi ambaye ana maswaga yake na show kama vile So RAYVANNY alimpa shavu Young Lunya kwenye ngoma inaitwa Juu, ambapo aliyeweza kuplay part kwenye ngoma hii ni producer S2 Kizi. That's what we say. Bana, tumalize kazi. Ngoma ya mwisho inaitwa Woza, ambapo RAYVANNY alimpa shavu Diamond Platnumz na producer wa hii ngoma anaitwa Etroni. Yes, so niseme kwamba Diamond Platnumz ameweza kuonekana mara kibao sana kwenye ngoma za RAYVANNY ama ndani ya albamu ya Sound from Africa. That's all I'm saying. So mzigo kwa mujibu wa RAYVANNY, mzigo utakuwa live siku yote ile ambapo wewe unaweza ukaupata. So that's what we say. So for now unaponga moko la bonus kubwa la kuweza kutafuta ama kudownload na kuweza kupata ngoma kali ambazo zipo ndani ya albamu ya Sound from Africa. Ni bonge moko la sound kama venye ambavyo umesikiliza, ni bonge moko la album ambayo ina muziki za kila aina, lakini pia wanamuziki ambao wameweza kupewa shavu ni wanamuziki fulani hivyo ambao wanaotambua zaidi muziki and something like that. Lakini bana, unaambua kwamba unapokuwa unafanya kuachia vitu vizuri, kuna watu wengine pia wanaweka mambo yao pale. Sasa baada ya kuwa RAYVANNY, Darassa pamoja na Barnaba kuachia album, mwanamuziki wa Bongo Flava aitwaye Haitham Kim yeye bana amekuja na kuweka wazi kwamba sio kwamba kuachia album ni sifa ama sio kwamba kuachia album yani inaashiria kwamba wewe unafahamu sana mziki, bali swala zima la kuachia album ni mipango na mikakati, na kitu ambacho amekizungumza bidada aitwaye Haitham Kim. Yes, bana ameweka wazi baada ya kuwa amefanyiwa interview na media fulani hivi na kuweza kufunguka yote hayo ambayo nimekwambia hapo. So yeye ameweka wazi kwamba kuachia album sio kwamba ni sifa sana ama ndo au ndo kwamba ni ile kwamba unaweka wazi kwamba wewe una kipaji sana ama unafahamu sana mziki and something like that. Ni kitu ambacho amekizungumza bidada aitwaye Haitham Kimi. Oya, mimi naitwa Nick Kimani, hii ni Msafi Media. Zidi kusubscribe, kucomment na kulike ili kupata habari na info kibao zote ambazo zinakuwa zina happen kipande cha Bongo, lakini pia nchi ya Bongo. Lakini habari njema ni kwamba kwa sasa una bonge moko la bonus kubwa la kuweza kutembelea kwenye new page yetu ya Instagram ambayo tunatumia Msafi Media ili kuweza kupata info na habari kibao pia ambazo zinakuwa zina happen kipande cha Bongo, lakini pia nje ya Bongo. Oya, mimi ndo kama namaliza, baki with us and keep enjoying now.